Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS BILLION, HAS BILLION. Moja kwa moja naomba nikusogeze karibu zaidi na 254, namaanisha nchini Kenya, ambapo kuna kitu cha kipekee sana ambacho Otile Brown ameamua kukifanya na kuwafanya Wakenya wote waweze waamini kuwa ni moja kati ya wanamuziki wazuri ambao wamekuwa wakitengeneza kazi nzuri wenye mioyo yao na moja kati ya mafaita wakubwa zaidi nchini Kenya kuanzia siku ya leo, kuanzia this time ambapo HB has been na kuinform hii kitu ni ya kitofauti sana, yani dai say big shala kwake. Sema ili uweze kuipata hii habari kwa undani zaidi, huwa tuna simplify, yani tunarahisisha tu. Hakikisha una subscribe kwenye channel yetu na unabonyeza pia alama kikengele ambacho kitajitokeza punde tu utakapokuwa umesubscribe, kitajitokeza na utakiona tu like that way. Na ukishafanya hivyo, then naomba twende tukaisikiliza hii habari kwa undani zaidi kutoka nchini Kenya, I mean 254 chini ya Otile Brown.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwanamuziki kutokea nchini Kenya ambaye anatamba zaidi kwa sasa hivi na vibao vyake ambavyo vina trend muda wote nchini Kenya. Mimi namzungumzia tu Otile Brown kwa sasa hivi mara baada ya kuachana na Vera Sidika, moja kati ya maboss bebe fulani hivi wadogo, anajitaga Boss Set, boss bebe ama moja kati ya warembo ambao wamefanikiwa zaidi kwenye masuala ya kiuchumi. Mara baada ya kuachana naye ameamua kutulia na kufanya kazi kwa level kubwa zaidi, na akutokea nchini Kenya na kupitia pia ukurasa mama zaidi ule wa Instagram. Otile Brown amekuwa ni msanii pekee ambaye ameamua kufanya tour pamoja pia na performance kubwa zaidi nchini Kenya na nje pia mipaka ya Kenya, na kwa siku ya leo ameamua kutangaza rasmi kabisa kuwa Canada yatakuwa ni makazi yake mpya kwenye ulimwengu wa mziki. Naposema kwamba Canada yatakuwa ni makazi mapya kabisa kwenye ulimwengu wa mziki, namaanisha hivi: moja ya sehemu ambazo Otile Brown ataspendi muda wake zaidi ni nchini Canada, bila kusahau pia Australia na bila kusahau nchi zingine kama Marekani na I mean nchi fulani hivi kutoka katika bara la Ulaya ambayo imekuwa ikitamba zaidi kwa jina moja kama England. Otile Brown ameweza kuthibitisha hilo mara baada ya yeye kuweza kutoa baadhi ya ujumbe mkubwa zaidi ambao kila mmoja alipousoma alikuwa anashangaa zaidi kwamba Otile Brown, nini ambacho kimekupata, ama umeshapata boss baby mwingine mdogo? Lakini uhalisia ni kwamba moja kati ya michakato mikubwa zaidi ambayo Otile Brown ameweza kuiweka wazi mnamo 2019 ni kufanya kazi kwa juhudi zaidi, yani kufanya kazi kwa kujituma bila kuremba, na amefanya hivyo tu kwa lengo la kutafuta mafanikio ambayo amekuwa akiyapanga for the very long time na kuhakikisha pia anafikia ndoto ambazo amekuwa akiziseti kwa kipindi kirefu zaidi. Lakini sasa kupitia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram ameweza kuwakilisha moja ya vitu ambavyo si vya kitoto ambavyo vinaonyesha ni namna gani ambavyo ana moyo wa kipekee kwa kile ambacho amekizungumza. Kutokana na uhalisia side, I mean ukurasa mwingine zaidi wa maisha yake, we don't wanna talk that. Tunahitaji tuongee kile ambacho kimejitokeza na this is how it is. Kuna watu watadanganya ili kuweza kutengeneza urafiki. Mimi kwa upande wangu unanijua sinaga roho mbaya eh? Yaani sio moja kati ya watu wa design hiyo hata siku moja.
Kwani kwa upande wangu mimi nishawahi kukosana na kuchukiana na watu tena wengi tu, ila sijawahi hata siku moja kumtakia mtu afeli kwenye maisha yake.
With me has billion. Has billion.
Maana huo mimi ninachokiamini ni ushetani, na unapomwombea mtu asipate atakula. Basi kwa upande wangu mimi sikuweza kufunzwa maisha ya design hiyo hata siku moja. Utofauti mkubwa ulioko kati yangu mimi pamoja na wewe ni kwamba kwa upande wako wewe unaniombea mabaya sana na kunisema vibaya kila kutwa, yani kila kukicha.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Tena unisemi tu vibaya kwa upande wako wewe, la hasha. Unanisema vibaya zaidi mpaka kwenye makundi yenu ya WhatsApp, wakati mimi ni mtulivu sana and you know that. Hivi unapowashawishi watu kuwa mimi ni mbaya kitabia na hata kimaisha, mimi ni moja kati ya chakarani fulani hivi kwenye maisha ya kawaida na maisha ya marafiki ambao ninao, wakati uhalisia kabisa mimi si kweli, siko hivyo.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Watu siku zote, naomba nikuambie tu kitu kimoja. Watu wataendelea kukuchamba wewe kuwa vipi. Hata siku moja, mbona hawi mmoja kati ya watu ambao wana mapenzi ya ukweli na watu kama mimi?
Ni mwaka wangu. With me has billion.
Naomba tu nikushauri kitu kimoja.
Has billion.
Iwapo kama utaendelea kuwa mtu wa design hiyo, hata siku moja huwezi ukaipandisha thamani yako, na siku zote hata hiyo thamani yako yenyewe itakuja kushuka tu, yani ni lazima itashuka. Siku zote usiishi kuwafurahisha watu, hata siku moja kwa upande wako hautokuja kuenjoy wala kuwa na furaha, maana hao watu wanaishi maisha yao wakati wewe unajitahidi kuwafurahisha na hauishi maisha yako.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Siku zote ndiyo maana mimi huwa ninanyamaza tu, na mengi ambayo huwa yananichoma moyoni huwa ninapenda zaidi kwa upande wangu kuyasema kawaida, na siku zote huwa napenda kujitetea, ila kuna sometimes huwa najikaza zaidi moyo, maana ninachokiamini kwa upande wangu huwa ni baraka sana pale unapomfichia mtu uchi wake, na hivyo kwa upande wangu mimi inanipendeza zaidi na kumfanya Mungu pia aweze kupendezwa na hicho ambacho nakifanya, na ninapenda zaidi Mungu kuliko hata hizo Instagram.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Ndugu yangu, maisha yenyewe ni mafupi mno,
Ni mwaka wangu.
na kama tupendani basi tusikwazane na kusemana kila kukicha eti mtu ana fake life yake.
With me has billion. Has billion.
Fanya unavyovitaka, wacha nifanye ninavyovitaka, wacha maisha yaendelee. Hashtag badman, hashtag we got nothing but love. I mean hashtag badman and the hashtag we got nothing to lose but love.
Ni mwaka wangu. With me has billion.
Na hivyo ndivyo ambavyo Otile Brown ameamua kumchakaza vibaya mtuhumiwa ambaye amekuwa akimtuhumu zaidi kwenye mambo mengi, kuanzia kumsema vibaya tu kawaida, kuzikuza tabia mbaya za Otile Brown hata kama hazipo, pia
Has billion. Huu ni mwaka wangu.
kumtakia mabaya kwenye maisha kila siku ambayo amekuwa akistruggle hapa na pale,
With me has billion.
na kumfanya aonekane kama ni miongoni mwa watu ambao hawako okay na mambo ambayo amekuwa akiyafanya.
Billion.
Otile Brown anaendelea kufanya tour zake zaidi Australia, Canada, USA, nazungumzia Marekani kule ambapo warembo wangu wengi mpo, na bila kusahau pia nchini Uingereza na nchi zote ambazo zinapatikana kwenye bara la Ulaya. Life goes on. Hivyo ndivyo ambavyo Otile Brown anasema, hashtag badman, hashtag I got nothing but love.
With me has billion. Has billion.
Kama ndo kwanza kabisa ulikuwa umetutembelea ndani ya HBTV, nasema asante kwa time yako na endelea kutune in hapa ndani ya HBTV kwa kusubscribe na kisha kubonyeza pia alama kikengere ambacho kinajitokeza punde tu utakapokuwa umesubscribe ili uendelee kukaa na mimi HB HAS BILLION Masaa 24 siku zote 7 za wiki, ukiwa nami HAS_BILLION.
Ni mwaka wangu. Has billion. Has billion. Huu ni mwaka wangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.